Kubwa tumekutana hapa leo katika kutekeleza matakwa ya katiba yetu. Tunaelekea kwenye uchaguzi, kwa hiyo ni fomu moja ya ugombea wa nafasi ya urais wa klabu yetu ya Yanga. Kwa maana hiyo basi mimi nimemwakilisha kwa sababu yeye mwenyewe amesafiri. Yuko nje ya nchi kikazi, akaniambia simu, mzee Msumi, naomba wewe unifikishie fomu yangu kwa wahusika. Kwa maana hiyo mimi nitaichukua hii nitaipeleka kwa mwenye dhamana anayopokea hizi fomu za klabu. Lakini kumwakilisha kwangu engineer sio kuna maana kwamba wanachama wengine wa Yanga hawana haki wala fursa. Kila mtu mwenye haki anaogizi kizi vigezo vya katiba yetu. Maana sifa ya kwanza mwanachama anakuwa na sifa ya kupiga kura na za kugombea. Najua na kuna wengine pia watajitokeza ili jahazi letu liende mbele. Yaani mimi singekuwa sina mengi zaidi, kwa ufupi ni hayo nitaka kuwafahamisha.
Jamani, habari za saizi. Kwa ambao mnanifahamu, naitwa Fredrick Mwakalebela, ambao ni mwenyekiti makamu wa klabu yetu pendwa ya Young Africans. Na kama mnafahamu, sasa hivi tuko kwenye mchakato mzima wa kuelekea kwenye uchaguzi, watu kuchukua na kurudisha fomu. Kwa kifupi niseme kwamba mimi dhamira yangu haikuwa ya kuweza kuchukua fomu katika msimu huu. Na kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu tumeona jinsi tulivyoipokea Yanga katika kipindi kigumu. Na tumefika na Yanga katika kipindi hiki cha neema ambapo tunategemea kupokea makombe matatu kwa nyang'anya wapinzani wetu. Hatuwezi kusema kwamba sisi kama uongozi tumefikia pale peke yetu. Kuna watu waliokuwa nyuma wakitusaidia kutufikisha pale, tukisaidiana nao. Tuliacha milango iwe wazi, tufanye nao kazi, na matunda wanayanga wote wanayaona. Kwa hiyo mimi leo hii nimekuja hapa kwanza kuaga rasmi wapenzi na mashabiki wa klabu Young Africans kwamba sitagombea, lakini pili kikubwa, hatukuwezi kwamba Yanga tuache kama watoto yatima. Ndio maana leo nimekuja kuunga mkono jitihada zote za Engineer Hersi Said kugombea nafasi ya urais wa klabu yetu ya Young Africans. Wote mnatambua, especially nyinyi waandishi wa habari, ni lini umewahi kuona Yanga inacheza Engineer hayupo? Ni lini mmeona Yanga ikitembeza bakuli? Ni lini mmeona Yanga ikifanya usajili mbovu? Kwa ndio maana sasa kuna watu ambao wamekuwa wakitusaidia. Mmoja wapo ya key person, yani mmoja wapo ya watu muhimu katika kuhakikisha kwamba Yanga imefika hapo, basi Engineer Said Hersi kama hutamtaja utakuwa unamkosea haki. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wanachama wote wa Yanga ambao wanapata nafasi ya kupiga kura, basi nafasi yao ya kuweza kumpa mgombea huyu kura ya kuweza kuiongoza klabu yetu. Ni kijana, ni msomi na ana uwezo, na tumeuona kwa macho, hatutakiwi mtu atuambie. Wote ni mashahidi kwamba wameona na wanafahamu fika kabisa kwamba ana mchango mkubwa kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wote, kwa maana ya washabiki, wapenzi na wanachama wetu kwa kutuunga mkono katika kipindi hiki mpaka tumefikia hatua hii. Na tuseme kwamba ipo siku tunaenda kuitumikia Yanga kwa namna nyingine, sio kwamba kuondoka katika uongozi basi ndio basi la kuitumikia Yanga. Kuna nafasi mbalimbali za kufanya kazi na Young Africa kwa ajili ya kuleta maendeleo ya klabu ya Young Africa. Lakini kwenye swala hili la uchaguzi ambao tunalizungumzia leo, basi mgombea wetu ambaye amerudisha fomu ya leo, mimi kama mwenyekiti ninamuunga mkono kwa 100% kwamba ataisogeza Yanga hapa tulipofika naye, atatusogeza kwingine ambako wana Yanga wangependa kufika. Kwa maneno hayo nawashukuruni sana.